Wananchi wa kata ya Ikomwa, kimsingi mmetupokea vizuri sana, mmetupokea vizuri, na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kila kata tunapofika, mara ya kwanza tu huwa tunatathmini ushindi wa CCM. Hapa mmetuonyesha asubuhi tu kwamba CCM watashinda. Ndugu zangu, mambo ambayo yamejitokeza hapa ya mapokezi, shamra shamra za wananchi yanaonyesha kabisa, pamoja na mambo machache ambayo yamezungumzwa kama changamoto, yanaonyesha wananchi wa kata ya Ikomwa wamefika mahali wanatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Historia inatuonyesha watu wa Ikomwa walikuwa ni watu wametengwa, wako kisiwani, lakini hata hivyo wazee wa zamani wanafahamu hata haya maeneo mengine ambayo tumekwenda kutembelea pale zahanati, miaka ya nyuma kabisa yalikuwa ni reserve, kulikuwa sio makazi ya wananchi, wazee watakuwa wanajua. Lakini serikali ya chama cha TANU na baadaye serikali ya CCM ikaridhia kuwapa wananchi waweze kukaa na kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Hii ni serikali yenye mapenzi mema kwa wananchi wake, na ndiyo sababu iko miradi mingi mbalimbali ambayo imeletwa kwa wananchi hapa. Tuna huduma mbalimbali ikiwemo barabara. Barabara yetu hiyo imekuja pamoja na changamoto zilizokuwepo huko nyuma. Barabara ni nzuri kutoka Kakola mpaka hapa, na hizo changamoto zingine za ujenzi wa daraja kuelekea Igombe. Ni matumaini yangu kama tuliweza kujenga daraja kwenye lile eneo, CCM na serikali yake hatuwezi kumalizia daraja kwenye eneo linalofuata. Kaeni na mkao wa subira, ndugu zangu. Maisha ya binadamu yoyote hayamaliziwi changamoto zake kwa siku moja. Ndiyo sababu vile vile hata nchi na yenyewe itaendelea kufanya siku hadi siku. Hata sisi vizazi vyote hivi tumalize maisha yetu, bado watakao kuja hata miaka 20 30 wajao nao wataona kuna changamoto. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi iko kazini. Miradi yote hii iliyoipata na mambo mengi ambayo yamefanywa, huduma zingine za maji ambazo maeneo mengine sasa hivi wanapata maji ya Ziwa Victoria. Nataka niwaambie ndugu zangu, kama maji yameweza kutoka Mwanza Ziwa Victoria yakafika mpaka Ikomwa, wananchi wakapata mpaka Igombe, inashindikanaje sasa kuyasambaza kwa watu? CCM itaweza. Nyinyi cha msingi endeleeni kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mambo mengi haya yataendelea kufanyika, mashule yanajengwa, madarasa ya kisasa yanajengwa. Nataka niwaambie ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tutaendelea kutekeleza wajibu wa kuendelea kuleta huduma kwa wananchi wetu.